Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Kivumbi mwaka 2017 awamu ya saa 1. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Uwiti. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Tunaanza katika mahakama ambapo mawakili wa muungano wa NASA wanatarajiwa kuwasilisha mashtaka yao katika mahakama ya juu kupinga uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta aliyetangazwa mshindi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Wafuasi wa NASA wamekuwa katika eneo hilo kutoka asubuhi, lakini NASA hawakuwa wamewasilisha stakabadhi zinazohitajika. NASA ina hadi saa 6 usiku kufanya hivyo. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua yuko katika maeneo hayo. Wambua, NASA ilikuwa imesema itaweza kufika katika eneo hilo kati ya saa 12 na saa 2 leo usiku. Je, kuna dalili zozote za mawakili hao kufika?
Na bila shaka Mashirima, ni kwamba NASA pamoja na mawakili wake walitangaza kwamba kufikia saa 9 watakuwa basi wamewasili hapa, lakini ni uamuzi ambao walibatilisha baadaye na kusema kuanzia saa 12, kati ya saa 12 na saa 2, lakini hadi sasa bado hawajafika hapa, na hivyo basi bado tuko hapa tunasubiri. Mashirima, ni kwamba kwa sasa NASA wana hadi saa 6 usiku siku ya leo bila shaka, ambapo ndio mwisho ambao wanafaa kuwasilisha rufaa yao katika mahakama, ukuwa ni ule muda wa siku 14 ama wiki mbili kufanya hivyo baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa. Na hivyo basi bado tunasubiri. Wanasema kwamba kwa sasa wamemaliza kukusanya zile stakabadhi zao ambazo watatumia katika kesi hii ama ambazo watatumia kuwasilisha rufaa katika mahakama kuu, na hivyo basi wanasema kwamba katika muda usio mrefu watakuwa wamefika hapa. Mashirima, ni kwamba kwa sasa mawakili wa NASA wanaongozwa na James Orengo pamoja na mawakili wengine, lakini mahakama imetoa tu nafasi ya mawakili 20 bila shaka ambao wanafaa kuwasilisha upande huu, na hivyo basi watakapofika hapa Mashirima, tutakuwa tunakupa picha za moja kwa moja tukikwambia ni vipi ambavyo ama ni kina nani haswa, manake kwa sasa bado wanasema kuwa viongozi wote ama vinara wote wa NASA watakuwa wote wanafika hapa, lakini bado uhakika huu hatuna kwa sasa. Na hivyo basi wakifika tukujuza ni kina nani ambao watakuwa hapa. Bila shaka wengi wakitarajia kwamba hata ukiweza kusikia kwamba wafuasi pale nje wanapiga kelele ni wengi tu kwa idadi, na wanasema kwamba wote wanatarajia kwamba Raila Odinga ambaye ni kinara wa NASA bila shaka ataongoza msafara huu ambao utafika hapa katika mahakama kuu. Mashirima.
Nick Wambua hapo watakuwa wanatuletea maelezo kamili kuhusiana na kuwasilishwa kwa stakabadhi ama kesi ya kupinga matokeo ya urais katika mahakama ya juu. Tutakuwa tunaungana naye baadaye wakati ambapo mawakili wa muungano wa NASA.